Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana. Mheshimiwa Khadija Shaban Taya, tafuatiwa na Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda. Mheshimiwa Mohamed Said Issa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata fursa ya kuzungumza leo na kujadili miswada hii mitatu ambayo imeletwa mbele yetu katika kamati yetu ya Utawala, Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais. Nampongeza sana kwa sababu ameonyesha nia ya dhati, ameonyesha uthubutu wa hali ya juu, ameonyesha namna gani anaguswa na demokrasia. Ametuletea 4Rs. 4Rs hizi tunaenda kuzitekeleza katika bunge hili. Bunge hili ndio litaamua 4Rs ziende ama zisiende. Bunge hili ndio litaamua tumwangushe Mheshimiwa Rais ama tusimwangushe. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na mswada wa Tume ya Uchaguzi. Kwanza kabisa, wadau wamekuja, wamezungumza vizuri, wamechangia mno, na kamati tumesikiliza maoni yao na tumekubaliana nao katika jina la sheria hii ya Tume ya Uchaguzi au jina la Tume ya Uchaguzi. Tunahitaji tume hii iitwe Tume Huru ya Uchaguzi kwa sababu hakuna cha kukikwepa. Ndani ya hii sheria, ndani ya katiba imeshawekwa kwamba tume hii itakuwa huru. Kwa hakuna sababu yoyote ya kukwepa jina huru katika tume hii kuitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo naomba nipongeze sana kamati, lakini pia naomba pia ipongeze serikali kwa kutambua hilo na kukubaliana na kamati. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, katika mswada huu umesema kabisa kwamba kutakuwa na kamati ya usaili, ambapo kamati ya usaili tulitamani nayo iwe na ushirikishaji au uwiano wa kijinsia katika ile kamati ya usaili, lakini kwa sababu nafasi nyingi zinaenda kwa advantage au kwa wale watu ambao tayari wana nafasi hizo, jambo hilo tukaona kabisa tulipeleke katika tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi inasema kwamba mjumbe mmoja atachaguliwa kutokana na nafasi yake, lakini tunasema kabisa katika hii kamati ya usaili izingatie uwiano wa kijinsia katika zile nafasi tano ambazo si nafasi mbili zile za rais ambazo hatuwezi kuzigusa kwa sababu katiba inatuongoza hivyo. Nafasi ya mwenyekiti na nafasi ya makamu mwenyekiti itateuliwa na rais. Basi nafasi zile tano zile ambazo zilizobakia izingatie uwiano wa kijinsia, kwa sababu huo ndo wimbo wa sasa, especially tukiwa tunajua kabisa tuna rais mwanamke ambaye anahitaji kunyanyua wanawake katika maeneo tofauti tofauti. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 33 ya sheria ya uchaguzi wa wabunge, wa rais, wa bunge na madiwani inasema kupata wadhamini kwa ajili ya kukudhamini wewe kugombea nafasi. Mheshimiwa Spika, naomba bunge lako hili linisikilize vizuri sana. Hauwezi kuwa mgombea mzuri au hauwezi kuwa kiongozi mzuri kama hujapeleka aina ya watu gani wanaoenda kukudhamini. Sheria hii ilisema, mswada huu ulisema kabisa, sheria ilisema kabisa kwamba ni watu 200 tu bila kusema kwamba kuna issue ya gender. Kwa hiyo tunachohitaji mswada huu urekebishwe ili uweze kusema gender ambayo ni wanawake na wanaume, ikiwezekana na makundi maalum ya watu wenye ulemavu.
Wewe kuwa kiongozi mzuri ni pale ambapo unaona wanaokudhamini ni wanaume, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ndio itadetermine uwezo wako wa uongozi na ndio itaweza kukusaidia wewe kujua namna gani ya kufanya kazi na kuwa mwajibikaji kwa kuamini kwamba waliokudhamini ni makundi yote. Kwa sababu tunaweza tukaona kabisa hii au tukalifumbia macho, unakuta mtu anapeleka wanaume watupu wamemdhamini. Hatojali masuala mengine ya makundi maalum, hatojali masuala ya kijinsia. Kwa hiyo kwenye barua yako ya udhamini, katika wale watu ambao unawaandika pale, basi hakikisha kuna makundi. Sheria hii serikali imekubaliana na hilo. Ina maana leo hii tutaweza kuwa na wanawake, watu wenye ulemavu na pamoja na vijana. Na mtu mwingine anaweza akasema kwamba hawafahamu wapi pa kuwapata watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, serikali hii ina chama chake ambacho ni chama cha SHIVYAWATA, chama cha shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu. Kila mkoa kuna mwakilishi, kuna mwakilishi wa mkoa, kuna mwakilishi wa wilaya. Katika wilaya zenu kuna ofisi za watu wenye ulemavu, mtawapata huko kwa ajili ya kuwaandikisha watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, katika mswada huu wa uchaguzi, Mheshimiwa Spika, nizungumze kama walivyozungumza wenzangu. Watu wanavyosikia ukatili wa kijinsia, mawazo yao yanaweza kaenda tu kwa ajili ya wanawake peke yake. Mheshimiwa Spika, naomba ni declare interest. Mimi nina watoto watatu wa kiume. Watoto watatu wa kiume. Sasa hivi kila ukienda, kila semina tunayopata ni masuala ya wanawake. Kila semina tunayopata ni masuala ya wanawake. Itafika kipindi wanaume watakuwa 20% tu. Kuna umuhimu wa kuweka usawa wa kijinsia ili wanaume wasije kuzidiwa na wanawake. Nasisitiza tena, sisi watoto wetu wanatuona sisi kama viongozi, wanatuona tumesimama katika bunge hili, wanatamani kuwa kama sisi, wanatamani kuchukua nafasi zetu, na kama vile daktari anavyozaa mtoto, mtoto anatamani kuwa daktari, na ndivyo hivyo hivyo watoto wetu wanatamani kuwa wanasiasa. Na mimi nimezaa watoto wa kiume na declare interest. Natamani usawa wa kijinsia kwa sababu naamini watoto wangu hawatoachwa nyuma. Kwa yale mawazo ya kusema usawa wa kijinsia ni kwa wanawake tu au tunapambania wanawake peke yake, muyaondoe. Usawa wa kijinsia ni wanaume. Ifika kipindi tuangalie kabisa wanaume wawepo, wanawake wawepo, wote wapate wawakilishi pamoja na watu wenye ulemavu, bila kusahau watu wenye ulemavu. Hii itasaidia sana uwakilishi na utekelezaji wa mambo yetu ambayo tunaenda kuyafanya. Mheshimiwa Spika, kuna hili swala la unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia hautokei tu kwa wanawake. Unyanyasaji wa kijinsia hata kwa wanaume. Tunashuhudia ulimwengu wa sasa, tunashuhudia kwenye mitandao ya kijamii wakisema kila mtu ni shoga. Uongo kweli? Kila mtu ni shoga, uongo kweli? Na ukitaka kujua tabia yako nzuri au ukitaka kujua wewe ni nani, gombea. Mheshimiwa Spika, ukitaka kufahamu wewe unaonaje katika jamii, gombea, utatukana matusi yote. Mwanaume utapewa ushoga, mwanamke utapewa usagaji. Sasa haya masuala tukemee bila kuweka kwenye sheria hii, hatutoweza kamwe kusaidia jamii yetu na vizazi vyetu vijavyo. Tuangalie namna gani ya kuweka hili kosa, kwa sababu kama tunaweka rushwa na kama rushwa ipo kwenye sheria zingine, kwa nini tusiweke ukatili wa kijinsia katika sheria hii ya uchaguzi, ili kama tunahukumiana tuhukumiane papo hapo. Hatuhitaji tena twende polisi, kesi iwe nyingi iwe ndefu, maanake wewe mtukana mwenzako unatenguliwa katika teuzi yako. Kwa Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana katika bunge lako hili tutatengeneza historia ya pekee kwa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais yuko madarakani pale, ambaye anapenda haki, anapenda usawa. Tuhakikishe masuala haya tusiyaache.
Lakini Mheshimiwa Spika, sitafanya vyema kama sitozungumzia masuala ya viti maalum. Mheshimiwa Spika, kuna vyama ambavyo havina utaratibu mzuri wa kuwapata viti maalumu, na sisi hapa ndani tunatengeneza sheria, tunanyanyasika to the point whereby tunaonekana hivi viti ni vya kupewa tu wakati tunagombea wengine. Sasa leo hii tutengeneze sheria ya kufanya tume ya uchaguzi au msajili wa vyama vya siasa kati ya hao wawili wasimamie, waelekeze katika vyama vingine, watu waambie wanapataje wabunge wa viti maalumu, watu waambie wanapatikana vipi wabunge wa viti maalumu. Je, hakuna rushwa yoyote ya ngono ambayo inaendelea? Tuwe wawazi tuseme, kwa sababu wengine wanasemekana hivyo maskini Mungu kwa sababu ya kutokuwa na utaratibu mzuri wa kupatikana na hivi viti. Kwa mwisho wa siku kuna watu wanaweza kuweka wake zao, kuna watu wanaweza wakaweka watoto wao. Sasa tume iangalie na isimamie, na hii sio kwa sababu mimi nimesema hapa, hata katiba inasema. Ibara ya 81 imesema tume itasimamia swala la uchaguzi wa viti maalumu, ielekeze namna ya kupokea majina, lakini pamoja na kuweka utaratibu mzuri wa kupata viti maalum. Hivyo basi, naomba katika hizi sheria tusiziache. Mheshimiwa Spika, tutatengeneza historia ya kipekee katika bunge hili, na mimi nafurahi kuwa mmoja wa kuleta mabadiliko kwa ajili ya vizazi vyangu, watoto wangu ambao wanaongeza kutamani kuwa kama mimi. Kwa kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana na mbarikiwe mno.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.